Ulikuwa na shida gani my sister? Ulikuja ombewe nini?
Tatizo langu ni kwamba kila mtu ambaye ananiahidi biashara huwa anipatii.
Yes. Unaahidiwa, hupewi.
Sipati.
Kwa hivyo ujumbe wa leo ni wako. Ahadi za uongo. Ehe, la pili.
La pili, nina mawazo mengi sana kwa akili yangu kwa sababu kabisa kabisa, kwa sababu ya maisha ambayo napitia.
Unasikia kujiua, ukunywa sumu. Unasikia kujiua na nini? Umeolewa?
Bado.
Hauna bwana?
Ndio, ndio, watatu, ndio.
Una watoto wangapi? Watatu. Nyumbani ni wapi?
Kitale, ndio.
Kitale. Umeishi Mombasa miaka mingapi?
Miaka 15.
Miaka 15. Huyu mtoto wa mwisho ana miaka mingapi?
Ana miaka 5, ndio.
5. Kila mtoto na baba yake ama baba ni mmoja?
Wawili wako na baba mmoja, ndio, na alimkataa
Mmoja baba tofauti. Wote wamekukataa.
wote. Huyo mwingine alifariki, lakini huyu mdogo babake alimkataa.
Yule baba watoto wawili alifariki.
Ndio,
Huyu mtoto wa tatu baba yuko lakini amekukataa.
ndio, ndio, ndio.
Hauna bwana, hauna kazi. Yesu atakupa kazi leo.
Amen.
Umeshakunywa pombe?
Ndio, ndio.
Unakunywaga sigara, bangi? Usinidanganye madamu.
Sivuti, sivuti, hapana.
Bangi, sigara, mogoka, mira. Unakunywa pombe gani? Unakunywa mnazi, mbangara, bia, chang'aa.
Ah, ah, ah. Eh.
Okay. Unakunywa pesa ngapi kwa siku ukipata?
Sijui, sinunuangi.
Unanuliwa na wadada ama na wanaume?
Wanaume.
Leo Yesu atakuwa huyu, ataenda mbinguni huyu. Huyu mwanamke Msamaria huyu anasema ukweli.
Kabisa.
Mwanamke Msamaria huyu unanuliwa na wanaume tu.
Amina.
Ili ulewe sasa usikie umelewa, unaweza kunywa chupa ngapi?
5.
Chupa 5. Na chupa moja ni pesa ngapi?
300.
300. Chupa 5, 3 times 5.
1500. 1500.
1500 kwa siku, kwa mwezi.
45,000.
Wewe unakunywa 45,000 kwa mwezi unalia shida.
Sasa sioni.
Daktari anakunywa 45,000 dad kwa mwezi na anasikia kujiua. Leo umepata mume anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Uko ready kumpokea?
Amen. Ndio.
Piga magoti chini. Inua mikono juu, weka mic. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimekupokea uwepo wako na Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe shetani, mapepo na majini, kuanzia leo tumewachana.
Ewe shetani, mapepo na majini, kuanzia leo tumewachana.
Shetani bye bye na mambo yako, tumewachana katika jina la Yesu.
Shetani bye bye na mambo yako, tumewachana katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mwana wa Mungu.
Kuanzia leo mimi nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni mwana wa Mungu.
Asante Yesu kwa kunipenda na kunikubali.
Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kunikubali.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Baba, kwa heshima yako daktari, huyu ni mwimbaji amezaliwa. Baba njoo umwekee mkono apando kwa madhabahu kama mwanakwaya. Tumpe Bwana makofi. Mwekee mkono.
Katika jina la Yesu tunapandisha roho ya uibaji, roho ya utumishi, roho ya uraghai imeondoka katika jina la Yesu.
Yes. Kabisa. Yes. Iondoke.
Kiu ya pombe, bia itoeke.
Yes. Toka.
Roho Mtakatifu umtoshereshe kuanzia sasa, na Mungu ujiadhirishe kwake, aone makuu, na tunampokea yeye katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pokea uzima, pokea na kiu kiishe kuanzia sasa.
Care. Care. Care.
Roho ya wanaume itoweke.
Toka.
Bwana Yesu, wewe ndiye bwanake na tunamuweka mikononi mwako.
Yes. One. Five.
In Jesus name.
Amen.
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 Simama.
Amuka, salimia baba. Salimia baba.
Unaitwa Ba Orois.
Lois. Yes.
Wala siwezani.
Sasa ukiwa mbele ya baba yangu, utarudi kwa bia tena?
Hapana.
Umepata baba. Umepata nini? Huyu atakulea, utakuwa mtumishi mkubwa, utakuwa mhubiri kwa hii madhabahu.
Baba.
Utahubiri hapa.
Amen. Wamama, chukueni huyo mumsaidie.
Asante. Asante baba. Pole baba kukusumbua.